Leo bwana, picha yetu inaanzia hapa katikona kwenye jumba moja hivi la kitajiri. Tunaona hawa mabinti wawili ambaye ni Zena pamoja nani pamoja na huyu bidada anaenda kwa jina la Adi, lakini huwezi amini kwamba Zena pamoja na Adi huwa hawapendani hata kidogo. Na leo hii moja kwa moja ni kwamba mamake Zena alimleta Zena aje akae hapa pakina Adi, maana ndivyo ni kwamba yeye anasafiri anaondoka zake bwana, kwa alikuwa anahofia kuweza kumwacha Zena peke yake bwana. Na huwezi amini kwamba Zena naye hakupendezwa kuja kuleta huko kwa kina Adi, maana ndivyo ni kwamba anamchukia Adi hadi sio poa bwana. Akasema kadogo lazima leo hii nikanyoshe. Basi moja kwa moja ni kwamba mlinzi akawa amebeba mabegi ya nani ya Zena, na moja kwa moja akawa anaingia zao wapi? Akawa anaingia zao ndani kwa kina Adi bwana. Sasa huwezi amini, baada ya muda tunamuona Adi akiwa amekasirika kinoma noma, yani baada ya kumuona nani, kumuona Zena amekuja zake huku nyumbani. Akasema kuna deki kale kadogo anaitia kenye kajeuli sana shuleni, afu leo tena amekaleta humu ndani. Kuna deki zake kale lazima nikafundishe adabu. Akaweza kanaletea mimi upuzi upuzi wake afu nikaache. Lazima nikafundishe kazi na kajue kuwa mimi ndio dada yake. Na wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja mamake Zena bwana. Sasa huwezi amini kwamba mamake Zena anajua kabisa kuwa Adi pamoja na Zena huwa wanazichapa bwana. Kwa alikuja kumuomba Adi wasiweze kugombana, waweze kuishi vizuri mpaka yeye atapoweza kurudi bwana. Akamwambia mama, lakini Zena huwa anakuwa ni mkorofi. Akamwambia nimekwambia Adi, wewe ni mkubwa bwana na utaendelea kuwa mkubwa, inabidi ufanyeje? Uweze kumwacha. Yule ni mdogo wako ana matatizo ndio tunajua, lakini inabidi ufanyeje? Uweze kupotezea tu, usiweze kugombana naye. Ndio hivyo ni kwamba Adi akawa amemuelewa nani, akawa amemuelewa mwanamama hapa, na moja kwa moja ni kwamba mwanamama kama ameondoka zake. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona Zena bwana kama ameingia zake kwenye hichi chumba, kana shangaa mambo gani hivi. Hivi kweli mbona chumba chenyewe kimekaa ovyo ovyo bwana? Bora si ningebaki tu kule kwetu kule. Tuone kitanda, at least kitanda ni kizuri kinanesa nesa. Kuna deki udogo lazima nimfundishe adabu. Nimekuja na kwao hapa lazima nimuoneshe ndege, nimuoneshe kuwa mimi ndio mkubwa kuliko yeye. Anaitia game mjuaji sana. Sasa subiri. Hebu kwanza nilale zangu hapa nitulize kichwa. Ni jinsi gani naweza nikamdhibiti huyu mpuuzi? Basi bwana tunaona ni kitime fulani hivi cha asubuhi tunamuona nani? Tunamuona mwanamama hapa ambaye ni mamake nani? Mamake Zena. Siku ya leo ni kwamba alikuwa anaondoka zake bwana baada ya kumleta nani? Kumleta Zena. Na uweze amini kwamba mwanamama bado moja kwa moja alikuwa anamsia Adi asiweze kufanya vurugu bwana. Na alikuwa anamuomba mwanamama aweze kuwa makini sana na hawa watoto, maana hawa watoto huwa wanazichapa hadi sio poa bwana. Mwanamama akasema hilo ni jambo dogo, ni kwamba watoto hawezi akanishinda mimi hata kidogo. Akasema haya, mimi nakwambia kitu cha kweli, ni kwamba watoto wana mambo ya ajabu haya. Kwa hiyo inabidi uweze kuwa makini bwana. Sasa kwa mwanamama yeye akawa anachukulia poa poa bwana ugomvi wa hawa watoto, lakini naambia hawa watoto wana bifu moja kubwa sana bwana. Afu wazazi wenyewe walikuwa hawajui, ni mamake Zena tu peke yake ndiye alikuwa anajua kuwa hawa wana ugomvi aise. Basi moja kwa moja kwa mwanamama akawa amewaaga pale na moja kwa moja akawa anaondoka zake kwenda wapi? Kwenda safarini bwana. Na Adi Zena pamoja na mwanamama akawa ametulia zao hapa. Akasema vipi leo tupike nini? Akasema mama, leo nataka nipike mimi chakula bwana. Si unajua tena mimi ni mpishi mmoja mzuri sana. Akasema kweli? Akasema ndio, nataka nipike leo chakula kizuri na uhakika baba atakipenda hicho chakula. Basi moja kwa moja kwamba akawa anafurahi pale, lakini Adi kimoyomoyo akawa anasema kadogo lazima nikafundishe adabu bwana. Huku naye Zena akasema niwe kudadeki zako leo lazima tuzichape. Mwanamama akasema haya twendeni bwana, twende tukaandae hicho chakula na mwisho wa siku tuweze kupata huo msosi. Basi moja kwa moja ni kwamba kama ameingia zao ndani na uweza amini kwamba Adi akawa ameanza kazi yake ya kuandaa msosi. Unaambia aliandaa msosi ulikuwa ni mtamu kweli kweli, mwenyewe akawa anaonja. Hey, kuna deki ndo malote yote nyenye nilikuwa nakubali bwana. Na wakati moja kwa moja ni kwamba Adi akamfanyaje? Akawa ameitwa na mamake bwana. Basi moja kwa moja Adi ilibidi afanyeje aweze kuondoka. Na wakati huo tunamuona Zena. Baada ya Adi kuweza kuondoka, uweze amini kwamba Zena akawa amezama zake jikoni haraka haraka bwana. Sasa na ukumbuke kwa Adi alikuwa mpika zake msosi na alikuwa anaitambishia kwa msosi ni mzuri kinoma noma. Wakati moja kwa moja ni kwamba Zena akawa ameingia hapa na akawa amechukua kopo la chumvi akajaza machumvi kama yote. Akasema hii haitoshi, niongeze nyingine, ngoja niongeze na mwisho. Akaongeza na nyingine. Aisee, na baada hapo moja kwa moja kama ametoka zake nduki. Na uweze amini baada ya hapo Adi akawa anarudi anashangaa, mbona nimuona Zena hapa, yuko wapi tena? Basi uweze amini kwamba kilivyo timu kitambi fulani hivi cha msosi, basi moja kwa moja ni kwamba Adi akawa anagawa pale msosi na akawa anamwambia babake, leo chakula baba utakula paka utajilamba. Yani akasema mtoto wangu najua kabisa kwa wewe ni mpishi mzuri kinoma noma. Akasema unaona sasa baba mwenyewe anajua kwa wewe ni mpishi. Akasema ndio mwanangu, mimi nakufahamu kabisa wewe ni mpishi mzuri na na uhakika kabisa hii chakula lazima ni enjoy. Kwa sababu utaenjoy, lazima mtaenjoy yote hapa. Akasema basi hamna shida bwana. Kaa chini bwana tuweze kupata chakula. Aisee, lakini walipokuwa wanamsifia pale Adi huku upande wa pili Zena ni kwamba alikuwa anakasirika kinoma noma anavyoona Adi anasifiwa. Basi moja kwa moja ilibidi wapige zao msosi. Wakati wanapiga msosi pale, uweze amini kwamba Dingi alishangaa kinoma noma. Huku mwanamume naye kana shangaa, mbona hichi chakula vipi? Huku Zena akasema, jamani chakula kibaya hichi. Dingi ilibidi asimame moja kwa moja aende akafanye, aende akateme hichi chakula, maana chakula kilikuwa kina chumvi hadi sio poa bwana. Adi akana shangaa, ilibidi moja kwa moja naye afanyeje, aweze kuonja bwana hichi chakula vipi. Ile kuonja isee hakuamini, yani kule chakula kina chumvi kali hadi sio poa.
Dingi akamwambia Adi, mambo gani tena? Imekuje kuje paka umepika chakula chenye chumvi kali kiasi hichi? Akasema baba, mimi chakula nilipika kizuri, sijajua nini kilichotokea. Chakula na uhakika mimi kilikuwa ni kizuri na chumvi nilikuwa nimebalance. Huku anasema jamani, chakula ni kibaya, huyu hajui kupika kabisa, bora mngeniacha mimi nipike. Mwana mama akasema jamani, chakula ni kizuri, ni kizuri jamani, ni vitu tu vidogo alivyovikosea, ni chumvi tu ndio aliyokosea, ila chakula ni kizuri bwana, ni kwamba siku ya kesho ataweza kujirekebisha tena. Akasema atajirekebisha kivipi? Huyu ni mtu mzima saizi hapo alipo, inabidi ajue kupika. Kwa sababu chakula nilipika vizuri mimi. Ulipika chakula vizuri kivipi? Ona chakula kina chumvi kali hivi. Hebu fanyeni haraka haraka na niandalieni chakula kingine bwana. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba Dingi akawa amenyuka zake na kama wataka aweze kufanya aweze kumwandalia chakula kingine bwana. Mambo gani hayo jamani? Mimi nilikuwa na hamu na msosi. Mwanamama akasema msiwe na wasiwasi bwana, kwamba hebu twendeni jikoni twende kufanya twende tukaandae chakula upya. Hadi akana shangaa mambo gani ya nini kilichotokea? Mbona chakula nilikuwa nimeandaa kizuri tu. Na mwanamama kama amechukua zake vyombo pale na kama mfanya na kama ameenda zake jikoni na kama amemtaka Adi pamoja na Zena hapa waweze kwenda jikoni bwana. Zena akasema ndio hivyo, hebu twende kule jikoni tukapike msosi. Adi akamwambia ni wewe. Ni wewe, mimi najua kabisa wewe ndio uliweza kufanya kila kitu hapa hadi huu msosi umekuwa mbaya, si ndio? Umeongeza chumvi wewe. Akasema ah, wewe hujui kusema mimi ndio mbaya wako. Yani pindi ninapokuwepo mimi wewe utakiwi uwe na raha. Nishakwambia ni pindi ninapokuwepo mimi wewe utakiwi uwe na raha hata kidogo, lazima uteseke kudadeki zako. Yaani wanakusifia sifia. Uko na chekelea chekelea. Sasa nimefanya jambo langu kudadeki zako. Mimi ndio Zena. Na baada hapo moja kwa moja kama ameondoka. Sasa ni kwamba Adi alikasirika kinoma noma bwana. Huku Zena ni anacheka tu, anafurahi hadi sio poa. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba aliweza kuandaa msosi na kila kitu kimekaa sawa bwana. Sasa na msosi ulikuwa ni mtamu kinoma noma. Adi akawa anaendelea kupata zake pale msosi na Dingi naye akawa anapata msosi. Ukawa mfika muda wa Zena kuanza kupata msosi. Sasa uweze amini kwamba Zena alivyokula tu kile chakula, sasa ni kwamba hali kama imebadilika pale pale bwana. Akawa anashangaa mambo gani haya? Mbona kama hichi chakula kimewekwa vitu vyenye mimi situmiagi? Akawa anajipiga zake pale kifua. Mwanamke akashangaa, wewe Zena nini kinachoendelea? Sasa jamani sielewi bwana, ni kwamba kifua kinanibana mimi bwana. Ni kwamba kwenye hichi chakula kimewekwa kitu chenye mimi situmiagi, kitu chenye ambacho nina allergy nacho. Anasema hapana bwana, mbona sijaweka kitu chochote, nimepika msosi huu vizuri. Mshikaji ilibidi asimame bwana sasa. Kaona hii ni hatari bwana, sija kamuua mtoto wa watu, afu ndio hivyo ni kwamba ameachiwa hapa jukumu la kuweza kumlinda huyu mtoto. Afu ndio hivyo ni kwamba mtoto hali yake imechange hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja ilibidi wamchukue Zena na waende wakafanyeje, wampatie huduma ya kwanza bwana. Mwanamke anashangaa, mbona chakula kilikuwa ni kizuri tu. Hicho kiungo chenye allergy nani aliyeweza kukuwekea? Aisee, ni kwamba ni kwamba kwenye kile chakula waliweka kiungo chenye allergy, na kile kiungo chenye allergy huwezi amini kwamba alikuwa ameweka nani? Alikuwa ameweka Adi bwana, ili kumkomesha nani? Kumkomesha Zena bwana. Na Zena aliweza kulitambua hilo moja kwa moja kuwa Adi ndiye aliyeweza kufanya hilo bwana aisee. Basi moja kwa moja ni kwamba Adi yeye akawa ameaga pale na kama mfanya na kama ameondoka zake, na Dingi naye akawa ameondoka zake kwenda kupumzika, na mwanamama kama mbembeleza bembeleza pale nani Zena, na mwisho wa siku naye ilibidi anyenyuke zake aweze kufanya aweze kuondoka zake bwana Zena. Na baada ya kila mtu kuweza kuondoka, Zena akaanza kushangaa mambo gani, kuna dekule mpuza anataka niue kweli, ananiwekeje mimi kiungo kile chenye allergy kabisa, anajua kabisa mimi na allergy na kile kiungo ananiwekea. Huyu mpuza anataka kuniua, amezamiria kabisa kuniua. Sasa subiri, ngoja ndamfundisha kazi. Na uweze amini hivyo timu kitime fulani cha usiku tunamwona nani? Tunamwona Zena hapa kama kuja zake huku jikoni bwana, kama angalia hii hakuna mtu anayeniona. Kama fungua zake pale nini draw, na mmoja kwa moja kama ametoa nini, kama ametoa pilipili. Aisee, uweze amini kwamba alikuwa amekuja na kopo la nini la dawa ya kupigia mswaki bwana aisee. Na uweze amini kwamba kwenye lile kopo kama ameweka nini, kama ameweka pilipili. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona Adi kama amepiga zake usingizi. Wakati mmoja kwa moja kama ametimba nani, ametimba Zena hapa aisee. Uweze amini kwamba lile kopo la dawa ya mswaki lilikuwa ni la Adi bwana, na moja kwa moja ni kwamba Zena alikuwa amekuja kufanya, alikuwa amekuja zake huku kuweza kulirudisha lile kopo la dawa ya mswaki bila hata nani, bila hata Adi mwenyewe kuweza kujua. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba Zena akamfanyaje, akamefunga mlango taratibu, na mwisho wa siku akamfanyaje, akameweza kuondoka zake bila Adi mwenyewe kuweza kujua. Adi alikuwa amepiga zake usingizi, akana shangaa, mbona kama nasikia michakacho jamani. Lakini wakati huo moja kwa moja ni kwamba Zena alikuwa amefanya, alikuwa ameondoka zake. Na uweza amini hivyo timu kitime fulani cha asubuhi tunamuona Adi hapa kama ameamka zake amejinyosha, mambo fulani hivi, akaenda zake bafuni kuweza kufanya kuweza kupiga zake mswaki. Aisee, uweze amini kwamba Adi aliweza kutumia ile dawa mswaki, yani ni pilipili tu inawasha. Jamani jamani. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani, amekuja Zena na kana mrekodi pale. Akasema kudadeki zako umeniwekea pilipili wewe, si ndio? Umeniwekea pilipili kwenye dawa mswaki. Akasema nimekunyosha kudadeki wewe. Sasa hebu acha kunirekodi bwana, mambo gani wewe? Naomba hata kunisaidia jamani. Mdomoni mimi kuna waka moto hadi sio poa. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani, amekuja mwanamama. Akasema mwanangu nini shida? Akasema mama jamani pilipili, mama jamani pilipili, pilipili imemfanyaje tena? Unakuleje pilipili? Akasema mimi sijui bwana, nimechukua tu ile dawa mswaki na shangaa kuna pilipili mama jamani, mdomo wangu jamani, mdomo wangu. Sasa jamani nini kilichotokea? Mbona sielewelewi? Sasa mimi sijui bwana, nimeona tu mtu analia nikaona nije tu nimwangalie ana shida gani. Sasa makaongo wako mama ndio wako kaliko niwekea mimi pilipili. Yako ndo kaliko niwekea pilipili yako ndo kabaya kangu aka. Pilipili singejiweka kule kwenye dawa ile ya mswaki huyu. Ni huyu mpuzi huyu. Aisee ni kwamba kwa analia. Dia jamani mambo haya jamani. Mambo gani haya jamani mdomo wangu. Aisee ni kwamba Adi alikuwa analia hadi sio poa bwana. Naweza amini kwamba mwanamama yeye Hakuweza kuelewa kitu chochote. Na baada ya muda tunamuona mwanamama hapa pamoja nani? Pamoja na Zena, na mwanamama alikuwa anampa Zena majukumu kuwa inabidi afanyeje? Inabidi aende kule nje akamwanulie nguo zake, na mwisho wa siku kisha anua zile nguo, basi inabidi aende akaoge. Na baada hapo moja kwa moja ni kwa mwanamama akamfanyeje? Akamuondoka zake bwana. Sena Zena ilibidi amsikilize mwanamama akaende akaanue zile nguo, na baada hapo aende akapige zake maji bwana. Wakati moja kwa moja ni kwamba Adi yeye alikuwa ametulia zake hapa na alikuwa anasikiliza kila kitu bwana. Sasa alikuwa anajifanya kama amelala, lakini aligundua kuwa mpuzi baada ya muda atenda wapi? Atenda kuoga. Akasema sasa ngoja nikamfundishe adabu. Sasa anaenda kuoga, akawa amechukua zake pilipili moja kwa moja akaenda kwenye chumba cha nani? Kwenye chumba cha Zena bwana. Na baada ya muda moja kwa moja akamfanya akawa ameweza kurudi na kopo lake la pilipili. Hatujui ameenda kufanya nini kwenye chumba cha Zena, na kama unavyojua kwa watu wana uhasama hadi sio poa bwana. Baada ya muda tunamuona Zena analia, jamani pilipili, jamani pilipili machoni. Mama, nini wewe? Nini nini? Pilipili mama jamani, pilipili pilipili mfanyeje sasa na wewe jamani? Jamani macho yangu jamani haoni pilipili jamani. Ase uweze amini kwa mwanamama alichanganyikiwa kinoma noma, akana shangaa huyu mtoto vipi, nini kilichomkuta? Na akana mpepelea pale sasa jamani mama pilipili. Basi moja kwa moja kwa mwanamama ilibidi atoke nduki kwenda kutafuta msaada bwana. Sena baada ya mwanamama kuweza kutoka ni kwamba Adi alikuwa anacheka kinoma noma, huku Zena analia mambo gani haya jamani, Adi mimi najua ni umenifanyia hivi. Akasema wewe subiri bwana nikurekodi hapo. Na baada ya muda ni kwamba naenda kukutupia huko TikTok kudadeki zako wewe. Aisee ni kwamba Betina alikuwa analia hadi sio poa bwana. Na uweze amini baada ya muda tunamuona Adi akawa anajisomea somea hapa bwana. Aweze kwenda kufanya nini? Aweze kwenda kufanya mtihani bwana. Sena na wakati moja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona Dingi akawa ameweza kuasili hapa. Na uweze amini baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona hapa Zena kama amekuja zake kwenye chumba cha Adi. Akasema kuna deki zake usi anaitia yeye ana akili sana, kesho anaenda kwenye mtihani. Sasa nataka nimfanyie ukambembe ukauzu sasa, nafunga mlango wake kudadeki zake, afu mwisho wa siku ataendeje huko shuleni? Mimi ndio Zena kudadeki, lazima nikufundishe adabu wewe. Sasa uweze amini kwamba baada ya muda Adi alikuwa anagonga mlango bwana, aweze kufunguliwa ili aweze kwenda wapi? Aweze kwenda shuleni. Lakini kadri alivyokuwa anagonga mlango, uweze amini kwamba mlango ulikuwa umefungwa bwana. Na mtu mwenye alikuwa amefunga alikuwa ni nani? Alikuwa ni Zena bwana. Alifanya hivi ili bidada asiweze kwenda wapi? Asiweze kwenda shuleni kwenda kufanya huo mtihani, maana alijua tu Adi akienda shuleni lazima atapata 100 bwana, lazima awe wa kwanza, na mwisho wa siku ni kwamba yeye ataweza kuzodolewa kwa yeye hana akili na Adi ana nini? Ana akili. Unaambiwa Adi alipata shida hadi sio poa. Huku Zena anafurahi anasema safi, nimekunyosha kudadeki zako. Wewe unaitia una akili sana. Sasa tuone hizo akili zako hizo utafanyaje huo mtihani kudadeki wewe. Sasa ni kwamba Zena huku ni kufurahi ni kuchekelea tu. Nimekanyosha, nimekafundisha adabu. Hebu niendelee mimi kuchat huko TikTok, niendelee kuenjoy kula maisha. Aisee huko Adi uweze amini kwamba aligonga mlango hadi akawa amelala zake usingizi bwana aisee. Na baada ya muda uweze amini kwamba Adi alimwashia moto Zena hadi sio poa bwana aisee. Na alikuwa anadai kuwa Zena ndiye aliyefanya hivi ili mradi yeye asiweze kwenda kwenye mtihani. Zena akamwambia ndio nilifanya hivyo kwa sababu gani? Wewe una kelele sana, unaonekana wewe una akili afu mimi sina akili. Na babako akija lazima atakutembezea kichapo kwa sababu gani? Ujaenda kufanya mtihani. Yes, anakukubali sana kuwa una akili sana, utaona cha moto leo. Aisee ni kwamba Adi kwa analia tu, maana ndio ni kwamba kwenye mtihani hajaenda. Wewe umenifanyia mimi hivi, wewe subiri. Na wewe adhabu yako inakuja. Akasema utanifanya nini kudadeki zako wewe? Huwezi ukanifanya chochote. Mimi siku zote nakuwa wa kwanza na lazima nikufundishe adabu. Na baada hapo Adi akawa amefanya, akawa ameweza kuondoka zake bwana. Na uweze amini kwamba baada ya muda ni kwamba Dingi aliweza kufanya, aliweza kuwasili hapa nyumbani bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja zake Zena. Akamwambia baba, hey, bora tumekuja yani. Akasema vipi, kuna tatizo gani Zena? Si huyo hapo mwenzako huyo hajaenda shuleni leo hii. Akasema hajaenda shuleni kivipi kivipi? Adi hujaenda shuleni kufanya mtihani? Nilikuwa nimefungiwa baba, mimi mwenyewe sijui yote ilikoje kweje, nilikuwa nimefungiwa. Akasema mwongo huyo akufungiwa wala cha nini, alipitiwa tu na usingizi. Akasema hey, Adi, kwani unakuwa na tabia hizo? Kwa sababu nilikuwa nimefungiwa. Umefungiwa kivipi? Umefungiwa kivipi? Akapa ndo kalinifungia baba ili nisiende kwenye mtihani. Usikaone baba aka katoto akana roho mbaya, kabola hata kaende kwao bwana. Mimi sikapenda hata kidogo. Aisee uweze amini kwamba Dingi alikuwa amekasirika kinoma noma bwana, baada ya kusikia kuwa mtoto wake ajenda wapi? Ajaenda huko shuleni kufanya mtihani bwana. Moja kwa moja ni kwamba Dingi akawa ameweza kuondoka zake. Aisee, lakini ndio ni kwamba alikuwa amemkasirikia Adi hadi sio poa. Unaambia Dingi hajaigi mkasirikia mtoto wake, lakini kwa hili alikasirika hadi sio poa. Na Adi alifanya, aliweza kulitambua hilo kwa sababu kudadeki zako umefurahi sasa ulivyoona baba amekasirika, si ndio? Umefurahi kudadeki zako wewe, nasubiri dawa yako inachemka kudadeki. Sasa utanifanya nini wewe? Nimeshakwambia wewe ukanifanya chochote, mimi lazima nikufundishe adabu wewe. Na uweze amini baada ya muda tunamuona Zena kama amelala zake bwana, na kilikuwa ni kitime fulani hivi cha asubuhi, ilibidi afanyeje? Aweze kuamka zake na kila kitu kiweze kuendelea sasa. Lakini uweze amini kwamba Zena alivyokuwa anatoka akawa anashangaa mlango umelokiwa, akawa anashangaa vipi tena, mbona mlango umelokiwa afu njaa imenipiga kinoma noma, inabidi niende nikapate zangu chai. Aisee, uweze amini kwamba Adi aliweza kulipa kisasi na yeye moja kwa moja alimfungia nani? Alimfungia Zena bwana. Adi yupo huko anachata akasikia Adi fungua. Aisee, ni kwamba Adi alikuwa anacheka kinoma noma baada ya kugundua kuwa Zena amekuta mlango umefungwa. Akamwambia kudadeki fungua bwana, mimi njaa inaniuma mimi. Kwa nini lakini Adi unanifanyia hivyo? Hebu fungua jamani Adi. Aisee, aligonga kinoma noma, lakini Adi yuko zake busy huko anaendelea kuchati hadi sio poa bwana. Aisee, mimi huyu mtoto nikimkamata ndamtembezea kichapo huyu kudadeki zake huyu. Aisee, lakini ndio hivyo ni kwamba haikuweza kusaidia. Na baada ya muda ni kwamba Adi aliweza kufika. Akasema kudadeki zako wewe utalala humo humo leo, yani nakwambia nitakufungulia jioni. Hey, wewe si mjanja unaitia mjuaji sana, utaona kudadeki zako wewe. Sasa ni kwamba kana msimanga. Huku upande wa pili huwezi amini kwamba Zena alikuwa analia hadi sio poa bwana, maana hapo alipo ni kwamba njaa imempiga. Unaambia kuanzia asubuhi hadi jioni ni kwamba hajaweza kufanya, hajaweza kupata kitu chochote, yani amefungiwa tu ndani, njaa inampiga hadi sio poa bwana. Huku Adi anacheka na furahi. Na baada ya muda ni kwamba Zena alimfuata Adi akamwambia Adi, ulichonifanyia sio kizuri. Sasa wewe subiri uone kudadeki zako cha moto. Mimi nataka tuzichape leo hii tuweze kufanya, tuweze kumaliza tofauti zetu leo eh. Ijulikane nani mbabe kati yangu na wewe. Anasema mimi nishakwambia wewe mtoto mdogo, huwezi ukashindana na mimi hata kidogo. Wewe huwezi ukashindana na mimi wewe. Leo nataka tuzichape mimi na sasa mimi mdogo, jaribu uone nikutembezee kichapo. Alimpa kofi. Anasema hey, unanipa kofi? Hey, unanipiga mimi kofi kudadeki zako unijui vizuri. Sasa ndio nimekupiga kofi. Tuzichape sasa. Aisee ni kwamba Zena alimpa kofi naye akasema safi sasa kudadeki zako. Aisee wakawa wamekamatana pale. Unaambia alitembezewa Zena kichapo hadi sio poa bwana. Aisee akalazwa kwanza chini hapo. Ni kichapo ni makonzi kama yote. Uwi, naua huku mtu naua jamani, njoo msaidie huku. Yeye ndiye anayepigwa lakini anaomba msaada aweze kusaidiwa nani? Aweze kusaidiwa Adi. Unaambia Adi alimtembezea kichapo hadi sio poa bwana. Na baada ya muda uweze amini kwamba Dingi aliweza kupata taarifa kwa watoto walizichapa bwana. Kwa moja kwa moja ni kwamba aliweza kuwakalisha hapa na moja kwa moja alimuonya nani? Alimuonya Adi. Kwa sababu gani? Adi yeye ni mkubwa kuliko nani? Kuliko Zena. Kwa hayo mambo yake ya kipuzipuzi ya kwanza kupigana pigana sio mazuri hata kidogo. Lakini Adi alijitahidi kujitetea kuwa Zena ni mkorofi kinoma noma, lakini Dingi alijua moja kwa moja ni kwamba Adi ni mkorofi bwana. Kwa alimwashia moto hadi sio poa bwana. Na hichi kitendo moja kwa moja ni kwamba Adi hakukipenda hata kidogo bwana. Na wakati moja kwa moja ni kwamba Adi ilibidi ainuke zake aweze kuondoka zake, maana ndio hivyo alikuwa anaona Dingi kama amemkosea vile, yani amemwadhibu yeye bila kosa. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba Adi akaona kudadeki Zena ataendelea kumzoea, akamwambia mpuzi, nini ulichokifanya? Akasema kwani mimi nikifanya nini? Akasema wewe si ulikuwa unajitia pale sijui eti mimi ni mkorofi, mimi ni mkorofi. Wewe si ndio mkorofi wewe kudadeki zako? Akasema a kwa hiyo ulikuwa unataka nini? Unataka nini? Akasema nataka nini? Ndani utembezee kichapo siku ya leo. Akasema unitembezee mimi kichapo? Hamna shida bwana, tuzichape. Kama unataka tuzichape tu, njoo tuzichape. Jana sijitia umeshinda. Sasa tuone tuzichape leo hiyo. Sasa leo ijulikane nani mshindi. Adi ilibidi afanye aweze kuondoka zake bwana, kutaka ugomvi tena na nani? Na Zena bwana. Zena kasa kanaitia sijui kana mbwembwe, katanitembezea kichapo, kanitembezee kichapo ukaone kudadeki zake yako. Na uweze amini baada ya muda tunamuona Adi akame kuja zake kwenye chumba cha nani? Kwenye chumba cha Zena bwana. Sena uweze amini kwamba siku ya leo Adi alikuwa na mpango wake wa kuweza kufanya, kuweza kumpangia Zena ambao ni mbaya bwana. Moja kwa moja ni kwamba Adi akamfanya, kuna mtu akampigia simu akamwambia huu ni wakati wenyewe sasa, hizo picha zenye nimekutumia hizo inabidi utume kwenye hiyo namba yenye nimekutumia hiyo. Mama akijua hivyo ni kwamba atakatembezea kichapo leo hii hadi sio poa. Uweze amini kwamba baada ya muda tunamuona Adi kama ametulia zake hapa, na wakati moja kwa moja kama kuja nani, amekuja Zena na anaendelea kuenjoy. Akasema sasa mwenzako niko zangu TikTok huku na enjoy na kula maisha bwana so nakaa tu hapo kudadeki kishamba kishamba. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani, amekuja mwanamama akasema Zena, umeanza upuzi gani huu? Hizi picha si picha zako hizi? Asa ndio mama, ni picha zangu, zimekujeje kujeje kwenye mikono yako picha zangu hizi? Hizo picha ulimtumia nani? Asa hizi picha zilikuwa kwenye simu yangu bwana, sijamtumia mtu yoyote. I say huwezi amini kwamba Adi alichukua picha za Zena moja kwa moja akamtumia nani? Akamtumia mshikaji, na mshikaji huyo akawa amemtumia nani? Akawa amemtumia mwanamama. Na mwanamama akasema hivi, ni mwanaume aliyenitumia hizi picha zako na amedai kuwa ni mpenzi wako. Sio vizuri unavyofanya bwana. Zena kana kataa sema hapana mama bwana, mimi sijamtumia huyo mwanaume. Naona matumizi ya simu wewe amekushinda bwana. Huwezi amini kwamba mwanamama kama amechukua ile simu ya Zena na moja kwa moja akamwambia kuanzia leo hii ni kwamba Zena hatakuwa na simu bwana. Akamwambia Zena aende wapi? Aende akajisomee huko. Sio anaanza kuwatumia tumia wanaume picha baada ya kujisomea bwana. Alafu mwisho wa siku ni kwamba kwenye mtihani anakuwa wa mwisho. Umuone Adi. Adi anakuwa wa kwanza kila siku kwenye mtihani kwa sababu gani? Anasoma. Wewe hausomi muda wote tu ni kucheza cheza tu na TikTok. Hebu nenda huko kudadika kasome. Aisee ni kwamba Zena kana ondoka zake, lakini alikuwa kinyonge hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba siku ya leo hii moja kwa moja tunamuona Adi ni kwamba siku ya leo hii aliweza kuletewa zawadi na nani? Na babake bwana, alikuwa ni gauni. Na hicho kitu moja kwa moja ni kwamba Zena aliweza kukiona bwana, akaona kudadiki zake huyu ameletewa gauni na jana alinifanyia visa kwa mama yake, sasa leo hii ataona cha moto. Sasa uweze amini kwamba akaanza kumfuatilia nani? Akaanza kumfuatilia Adi. Adi akawa amechukua lile gauni akawa anataka afanye aweze kulinyosha pale. Zena kama amepata wazo akasema sasa ngoja nimfundishe adabu. Moja kwa moja akawa ameingia kwenye chumba cha Adi bwana. Adi akawa anashangaa, wewe Zena vipi? Nini kilichokuleta hapa? Baba anakuita. Akasema baba ananiita ndio unaingia bila hodi. Akasema nimeshakwambia baba anakuita kule bwana. Akasema sio vizuri bwana, inabidi uwe na adabu kwenye chumba changu. Ingia na hodi kuna deki zako. Hebu kaa pembeni huko. Na moja kwa moja ni kwamba Adi Akawa ameweza kuondoka zake bila kujua kuwa Zena alikuwa amemdanganya ili mradi yeye aweze kufanya tukio lake. Akawa amechukua moja kwa moja pasa akawa ameweka kwenye gauni ya nani? Kwenye gauni lile la bidada bwana Lipya. Sina baada hapo moja kwa moja ni kwamba kama ameweza kuondoka. Hadi huku upande wa pili amekuja kwa babake. Zena ameniambia wewe unaniita baba na ndio maana nimekuja hapa. Akasema kivipi? Nimekuita saa ngapi? Akasema Zena yupo kule ameniambia Adi baba anakuita. Sasa sijajua nini kinachoendelea. Sasa mimi sijakuita hata kidogo bwana. Sasa labda ni Zena tu amekutania. Sasa ni kwamba Adi alifikiria kaona hapa hey, hili tatizo bwana. Ibidi arudi huko anakuta nguo yake inaungua. Sasa uweze amini kwamba Zena alichoma nguo ya bidada bwana. Sasa ni kwamba Adi alilia kinoma noma. Na Adi alichokifanya alikuja kumtembezea kichapo Zena. Zena alikula kipigo leo hii, alikula kipigo hadi sio poa. Piga vibao vya matako yani. Kuda deki wewe, utaona cha moto leo lazima nikutembezee kichapo. Zena naye akana zirusha jebu jebu kuda deki, unampiga nani jebu? Sasa leo inakufundisha adabu ni vipepsi yani. Kuda deki mpa roba moja hivi ya hatari hadi sio poa bwana. Sasa na uweze amini baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona Adi hapa akawa amechukua zake msosi ili aweze kupata, na ilikuwa ni keki. Kabla hajaweza kula ile keki basi moja kwa moja ni kwamba Adi akawa amepiga zake pale sala, na wakati moja kwa moja akawa anataka ale, akaona sasa hii keki mbona tazani nitakuwa sijaitendea haki, inabidi nipate kitu fulani hivi amazing kinoma noma bwana, kama kijijuisi fulani hivi. Basi moja kwa moja ni kwamba Adi akawa ameinuka zake pale kwenda kufuata nini, kwenda kufuata juisi ili mradi aweze kuenjoy pamoja na ile keki bwana. Wakati Adi ameondoka, uweze amini kwamba kama ametimba nani, ametimba hapa Zena bwana, kama amemwagia vitu fulani hivi kwenye nini, kwenye ile keki ya bidada Adi bwana. Sasa Adi anarudi zake hapa na juisi, asijue kuna kitu kimetiwa kwenye nini, kwenye ile keki. Basi moja kwa moja akaanza kula bwana. Sasa na uweze amini kwamba kile kitu kilichotiwa ulikuwa ni unga wa karanga. Unaambiwa Adi ana allergy na unga wa karanga bwana. Adi akawa amenusa kile chakula akaona, mbona tazani hii keki ina unga wa karanga? Hapo hapo hali yake ikawa imechange bwana. Ni kwamba akawa anashindwa kupumua pale, akawa analia hadi sio poa. Baba baba, sasa ni kwamba Dingi alitoka nduki hadi sio poa bwana, kuja kumwangalia mtoto wake na alikuta mtoto wake ana hali mbaya. Basi moja kwa moja ilibidi wamchukue Adi na waweze kumpeleka hospitali, maana ndio ni kwamba Adi alikuwa na hali mbaya hadi sio poa bwana. Sasa Zena yeye ametulia zake pembeni bwana, kama sio muhusika kati ndio muhusika. Na baada ya yote kuweza kuondoka, Zena akawa anafurahi kinoma noma, akasema kudalika akapumbavu nimekafundisha adabu siku ya leo hii. Sasa kataona cha moto. Huku upande wa pili ni kwamba mshikaji alivyotoka hospitalini ibidi aweze kukaa na mke wake. Yaani hawa watoto kuna kitu wanawaficha bwana. Mwanamume kama amemshauri mshikaji aweze kufanya upelelezi humu ndani bwana, aweze kujua hawa watoto kuna kitu gani ambacho wanawaficha, maana kuna kitu kinachoendelea humu ndani ambacho wenyewe hawakijui. Yaani wanaona tu kuna matukio yanatokea ya ajabu ajabu, lakini hawaelewi ni kwa nini matukio yanatokea bwana. Na hawezi amini kwamba siku iliyofuata mshikaji pamoja na mke wake akawa wamemwaga hapa Zena na akawa anadai kuwa wenyewe wanatoka, watarudi lini? Watarudi jioni. Kwa moja kwa moja akawa anamtaka Zena aweze kubaki hapa salama na nani na Adi, na akamwambia kuwa chakula kipo kule jikoni, kwa kama watahitaji kula basi moja kwa moja wataenda kuchukua jikoni chakula na watakula. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba mwanamama akawa mfanyaje, akawa ameweza kuondoka pamoja na mshikaji bwana. Siwezi amini kwamba baada tu mwanamama kuweza kuondoka ni kwamba Zena alitoka balu kinoma noma, lakini mwanamama hakuweza kuondoka na mshikaji. Walichokifanya moja kwa moja walirudi zao ndani na kama amejificha hapa aweze kujua je, hawa watoto nini kinachoendelea. Zena akawa kuchukua zake maji yenye sabuni bwana, kama mimina zake kwenye ngazi ili afanye aweze kumkomoa Adi. Adi si amelala zake. Sasa wakati moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa amemuita mke wake bwana aje aone nini kinachoendelea. Akawa anaangalia kila kitu kinachoendelea pale. Zena anamwagia sabuni tu pale ili mradi Adi akishuka zake aweze kuanguka. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba Adi akawa anashuka zake pale, lakini akawa anashangaa, mbona kama ngazi zimeloa hizi? Huyu mpuzi amenitegea mtego nini? Mbona sielewelewi? Wewe mpuzi umenitegea mimi mtego si ndio? Akasema nataka udondoke kudadeki zako wewe. Akasema kwani wewe umesahau ulioniweza kunifanyia eh? Ukaniwekea sijui unga wa karanga, sijui ukaniwekea nini? Yaani umenifanyia mambo mengi makubwa sana. Sasa ni kwamba Adi akawa analopoka pale bila kujua kuwa mama yake pamoja na babake wanasikiliza kila kitu. Naye Betina naye akaanza kulopoka vitu vyote bila kujua kuwa anasikilizwa kila kitu anachokiongea. Mshikaji ilibidi afanye aweze kujitokeza bwana. Sasa ni kwamba Adi pamoja na Betina walishangaa kinoma noma kumuona babake pamoja na mamake na amesikiliza kila kitu walichokuwa naongea. Mzee akasema nini, mna matatizo si ndio? Kwani mnatuhangaisha sisi wazazi? I say ilikuwa ni hatari hatari. Na uweze amini kwamba Adi pamoja na nani pamoja na Zena waliweza kumsimulia Dingi pamoja na bidada kila kitu kinachoendelea, kwa wenyewe wana ugomvi wao bwana uliokuwa unaendelea na walikuwa wanafanyana visa humu ndani bwana. Sasa ni kwamba mwanamama hakupenda hata kidogo kwa kile kitu alichokifanya bwana. Sasa ni kwamba kana anadai kuwa walikuwa wanawasumbua wenyewe, wanateseka wazazi hapa kumbe wenyewe walikuwa wanajua nini kinachoendelea. Adi akawa anasema mama ni huyu hapa, huyu mpuzi huyu kudadeki zake huyu. Huyu naye Zena anasema ni huyu hapa huyu mpuzi. Sasa ni kwamba Dingi alikuwa amekasirika kinoma noma bwana. Sasa na hawa watoto akawa anaomba msamaha. Dingi akasema kwa huu upuzi mliofanya huu lazima mfanye muweze kupata adhabu bwana. Sasa ni kwamba akawa anamuomba msamaha hapa Dingi aweze kufanya aweze kuwasamehe, na walikuwa wanadai kuwa hawatarudia tena kwa hichi walichokifanya. Mwanamama akasema hapana, mmekosea sana Adi. Kwa nini msingeniambia kama mna tofauti zenu ili tuweze kuwaweka sawa? Aise ni kwamba Dingi naye alikuwa anasisitiza kuwa lazima wapate adhabu. Ni kwamba alikuwa anaomba msamaha waweze kusamehewa bwana. Na uweze amini kwamba Dingi aliwaambia kuwa kama mnataka msiweze kupata hiyo adhabu basi moja kwa moja inabidi Tofauti zenu muweze kuzimaliza hapa, yani kila kitu chenu kiweze kufanya kiweze kuishia hapa, kama ugomvi si nini malumbano, si kama mlishafanyana vitu huko nyuma viweze kuishia hapa, na mwisho wa siku muweze kufanya muweze kukumbatiana. Sasa ni kwamba Adi alikataa kuweza kumkumbatia Zena bwana, na Zena naye hakuwa tayari kuweza kumkumbatia nani, kumkumbatia Adi, lakini ndio hivyo ni kwamba Dingi aliwalazimisha waweze kumaliza tofauti zao bwana. Sasa ni kwamba Adi ilibidi afanye aweze kumgeukia Zena na Zena ilibidi amgeukie Adi, na moja kwa moja aweze kufanya waweze kukumbatiana bwana. Sasa ni kwamba Adi akawa anamsogelea Zena hapa, sasa kaa vizuri bwana, niweze kukumbatia. Sasa mkumbatie, mkumbatie haraka haraka bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba kama amekumbatiana pale, na uweze amini kwamba Adi pamoja na Zena tofauti zao wakawa wameweza kuzimaliza pale bwana. Sema maana ndio hivyo ni kwamba wazazi waliona watoto wakiendelea kuwachekea chekea, mwisho wa siku ni kwamba watoto watakuja wauane bwana. Na uweze amini kwamba Adi pamoja na Zena waliweza kumaliza tofauti zao, na Dingi alikuwa anajisikia furaha kinoma noma baada ya kumuona Zena pamoja na Adi wana furaha tena bwana. Maana watoto walikuwa hawawezi hata kukumbatiana hivyo, ilikuwa ni kipengele, yani ni ugomvi mwanzo mwisho. Na hapa moja kwa moja ni kwamba Adi alikuwa anawathibitishia wazazi wake kuwa saizi wenyewe hawana ugomvi hata kidogo bwana, kwamba yeye anamheshimu Zena kama ndugu yake na Zena anamheshimu Adi kama nani, kama ndugu yake bwana, na kila kitu kimeweza kukaa sawa bwana. Sasa ni kwamba wazazi walifurahi kinoma noma. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.